Watoto wasio na hatia wameuawa kwa ajili ya Kristo, wanamfuata mwana-kondoo mwenyewe asiye na doa na kusema daima, utukufu kwako e Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Wapendwa taifa la Mungu, watoto wapendwa wa Kristo, tumaini letu, watoto rafiki za Yesu, karibuni katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Tunamshukuru Baba Paroko mwenyeji wetu na mapadre wengine ambao wamefika. Basi tusipoteze muda, Baba, tunakuomba utuongozee ibada hii ya sherehe ya watoto mashahidi. Karibu.
Leo kanisa nzima duniani kote tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu watoto mashahidi. Watoto hawa waliuawa na Herode kwa sababu ya wivu. Watoto waliuawa kwa sababu ya wivu, lakini ni mashahidi kwa sababu wao licha ya kwamba hawakumsifu Kristo mtoto mwenzao kwa maneno, kwa sababu walikuwa bado watoto, walimsifu kwa kufa kwao kwa damu yao. Walitoa damu yao kuonyesha kwamba walimfuata Kristo katika imani hiyo ambao walikuwa bado ni wachanga. Lakini tunajua watoto wengi sana duniani wanadhalilishwa, watoto wengi wanaumizwa, watoto wengi hawako salama, sio hapa kwetu tu, lakini nchi nyingi nyingi kuna watoto wengi sana wanateswa na watu wazima, wanadhalilishwa na watu wazima. Wengine watoto wengi wanakufa wakiwa bado tumboni mwa mama zao, wakiwa bado hawajazaliwa, wanatolewa kama mimba. Kwa hivyo tuwaombee watoto hao, tuombee roho zao, lakini pia tuombee wazazi wetu na walezi wetu na wale ambao wanatulea, tukiwemo kanisa, mapadre na maaskofu, wote tuweze kudhamini watoto, tuweze kuwalinda watoto, tuhakikishe kwamba watoto ambao tumepewa na Mungu kama zawadi, watoto hao wanaishi maisha ambayo ni mazuri, tunawalea vyema bila udhalilishaji, bila kuwaumiza, bila kuwafanyia maovu yoyote. Basi ndugu zangu, tukikumbuka hilo kwamba watoto wengi wanaumiza, tuwaombee, lakini kwa niaba ya watu wanaowatesa, basi tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi,
Alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na walipoungua. Kwa muda ule aliwahakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo ilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana.
Wapendwa mapadri, masista, makatekista, walezi wa watoto na watoto wazuri wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Mungu kwa sherehe hii nzuri ya leo haleluya. Ni kweli leo sisi sote tunatambua kwamba ni sikukuu ya watoto mashahidi. Sikukuu ya watoto wale waliokufa kwa ajili ya mtoto Yesu. Ikiwa kama wale walikufa kwa ajili ya mtoto Yesu, nyinyi watoto wa Yesu, je, mko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Hiyo sauti naona ni ndogo. Je, mko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Kama mko tayari kwa ajili ya kufa kwa ajili ya Yesu, na nyinyi pia kama mnapenda kuwa mashahidi wa Yesu, nilete mfano moja. Kuna kijana moja naona kwamba kila siku parokiani Jumapili anakuja akiwa amechelewa sana kidogo katika mafundisho, anachelewa. Kwa hiyo nimeona mfululizo kila siku alikuwa anachelewa, nikamuuliza, nikamwita, nikamuuliza, kwa nini wewe kijana kila siku unachelewa na nyumba yako sio mbali sana na kanisa? Huyu kijana alisema, baba, ni kweli mimi napenda kufika kwa wakati kanisani, lakini kama wewe ulivyojua, baba yangu amepata stroke, maana amekosa, hawezi kutembea wala kwenda chooni kwa ajili ya kupata msaada. Mimi kijana mkubwa nimsaidie baba katika hali yote. Hata mimi nilipokuja hapa tayari nimeshamlisha. Ndio sababu mimi nachelewa kanisani. Tunaona kwamba huyu mtoto ambaye anachelewa kanisani, sababu yake ilikuwa ya kweli kweli, tuseme kwamba ya ushahidi. Huyu mtoto anatoa nguvu yake yote na anampenda baba yake na wazazi wake, tuseme kwamba anawapenda hao wote, ndio wanafanya kazi yake, lakini anampenda nani? Yesu. Kwa hiyo kwa sababu yeye anampenda Yesu sana, ndipo sisi tunaona kwamba anafanya haya kazi yote ya nyumbani, ndio anakimbia kwenda kanisani. Iwapo huyu mtoto anachelewa, lengo lake ilikuwa mzuri, ndipo sisi tunaona kwamba yeye anakwenda kanisani, anafika kanisani. Tunaona mtoto mshahidi. Sisi tusije tunafikiria kwamba mtoto mshahidi yeye aanje akiwa ametoa damu yake kwa ajili ya Yesu. Hapana. Nyinyi nyote mnaweza kuwa watoto.
Shahidi wa Yesu. Je, mnapenda kuwa mtoto mshahidi wa Yesu? Kama mnapenda kuwa mtoto mshahidi wa Yesu, mtafanya nini na nini na nini? Kwanza, nyinyi mtakuwa tayari kuwasaidia wazazi katika familia yenu. Wewe utakapomsaidia mama kwa kuosha vyombo na vinginevyo, wewe unakuwa mtoto nani? Mtoto shahidi wa Yesu. Na vile vile wewe utakaposikiliza, utakapoacha mambo yako hayo mabaya mabaya, wewe unakuwa mtoto mshahidi wa Yesu. Wewe utakapokwenda kwenye mafundisho kanisani, wewe umekuwa mtoto mshahidi wa nani? Wa Yesu. Kama sisi tunapenda kuwa watoto mashahidi wa Yesu, lazima sisi tutende yale yote ambayo yaliyopaswa kuwajibika nasi. Na ninyi nyote mmesema kwamba mnapenda kuwa watoto mashahidi, si ndivyo? Wote mnapenda kuwa watoto washahidi. Ikiwa kuanzia leo anza kuwa mtoto mshahidi, ukiwa unasaidiana katika kazi mbalimbali za nyumbani na kufika kanisani kusali na kujifunza vizuri katekisimu na kusali kila siku nyumbani. Na tena inawezekana wazazi hawataki kusali nyumbani. Wewe mtoto mshahidi, wewe unatakiwa kuwa wa kwanza kwa kumnyanyua baba yako, mama yako na kusema kwamba twende tusali. Jioni imefika, tusali sala za jioni. Wangapi nyinyi mtakuwa tayari kwa wazazi wenu kusali sala za jioni? Na wana wachache au wote? Aya, hongereni. Kama mnapenda kwa wote, ndio sasa mtakuwa kuanzia leo mtakuwa mashahidi wake wa Yesu, watoto mashahidi wake wa Yesu. Juzi juzi kulikuwa kuna mtoto mama yake akamleta kanisani. Alikuwa au yeye ni mtoto mzuri, anaimba kwaya ya watoto, anatumikia kanisani. Lakini yeye alipomleta mama alisema kwamba baba, huyu mtoto ana shida. Kamwambia huyu mtoto anakuja kila siku kanisani, anatumikia, anaimba kwaya, kwa hiyo sasa si mtoto mzuri. Huyu mama alisema sio kama yule. Inawezekana wewe unaweza kumuona kama mtoto mzuri, lakini yeye hasaidii nyumbani chochote. Lakini tena siku hizi ameanza shida nyingine. Ameanza kuiba pesa, ameanza kuokota vitu mbalimbali, kuiba iba. Je, mtoto huyu anakwenda kanisani kila siku, lakini ana tabia mbaya. Je, huyu mtoto ni mtoto mshahidi? Na baada ya mtoto, je, yule mtoto ni mtoto mshahidi? Hapana. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba katika somo la kwanza sisi tumesikia kwamba Yesu amemwaga damu kwa ajili yetu sisi sote, ili sisi tusiwe na dhambi wala sisi tusitende nini? Dhambi. Yule ambaye anayependa kutenda dhambi, yeye siye mtoto wa nani? Mtoto wa Yesu. Na nyinyi wote mnapenda kuwa watoto wa nani? Watoto wa Yesu. Muulize aliyekaa karibu na wewe, je, unapenda kuwa mtoto wa Yesu? Sasa nyinyi hamwangalii, angalia uso wa mwenzako aliyekaa karibu na wewe na muulize kwamba je, unapenda kuwa mtoto wa Yesu? Hiyo swali lenyewe halina nguvu. Muulize kwa nguvu yake yote, je, unapenda kuwa mtoto wa Yesu? Wachache tu wamejibu, wengine wamekaa kimya, si ndio? Na sasa sisi tunatakiwa kuwa watoto wa nani? Watoto wa Yesu. Kama wewe unapenda kuwa mtoto wa Yesu, utaacha dhambi na utashika zile amri zote zilizowekwa na Mungu na kanisa. Na watoto watakuwa na upendo, watakuwa na ushirikiano, watakuwa watoto mfano katika maisha yao. Ndipo sisi tunaweza kuona kwamba huyu mtoto tayari ameshakuwa mtoto mshahidi wa Yesu, mtoto wa Yesu. Kwa hiyo watoto wa Yesu watakuwa na upendo, watakuwa na ushirikiano, wataacha njia mbalimbali za dhambi, kwa sababu Yesu yuko tayari kuchukua dhambi yako.
Ukiwa tayari kutembea naye Yesu Kristo kwa mtoto mzuri. Je, nyinyi mtakuwa mtoto mzuri wa Yesu? Mtakuwa mtoto mzuri wa Yesu? Ikiwa kama mtoto nyinyi mtakuwa mtoto mzuri wa Yesu, mtaacha njia mbaya mbaya. Nyinyi mtakuwa mashahidi wa Yesu, mkiwa mnawasaidia wazazi wenu katika kazi zote, mtakuwa mtasoma vizuri katika masomo yenu, mtakuwa mtashiriki vizuri katika mambo ya kanisa. Hapo ndipo mtakuwa watoto waliopendeza mbele ya macho ya Mungu, mtakuwa watoto wazuri wa Yesu. Tuendelee kumshangilia Yesu kwa sababu sisi ni watoto wazuri wa Yesu, na sisi tunapopokea Yesu wa Ekaristi, tunapokwenda na sisi tunapoungama, tutakapoondolewa dhambi, tutakapokwenda kwa kumpokea Yesu wa Ekaristi, hapo ndipo tutaona kwamba tutakuwa watoto wa Yesu. Sisi tumpokee Yesu wa Ekaristi kila siku, tukiwa tumeshaondolewa dhambi, tutembee na Yesu Kristo, tumwonyeshe Yesu Kristo katika maisha yetu kwa kupitia matendo mazuri, ndipo sisi tutakuwa watoto mashahidi wake wa Yesu. Tumshangilie Yesu kuwa watoto wazuri wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakushukuru Ee Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Asante kwa neema na baraka unazotujalia siku kwa siku. Asante kwa zawadi ya imani tuliyoipokea kwa njia ya ubatizo. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu, tumefanyika wana wako kwa ubatizo, lakini mara nyingi tumeshindwa kutenda kupendezako.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji vya watumishi wako waamini, uwatakaze kwa njia ya mafumbo yako wanaokutumikia, na kwa mafumbo hayo hayo uwahesabie haki hata wasiojua. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miji na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, hasa mashahidi wa watoto wa Yesu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Beatus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote
Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
E Bwana, uwajalie wokovu maridhawa waamini wako waliopokea matakatifu yako katika sikukuu ya watoto mashahidi. Hao ingawa hawakuweza kumuungama mwanao kwa sauti ya kibinadamu, kwa neema umewavika taji huko mbinguni kwa mastahili ya kuzaliwa kwa mwanao, anaishi na kutawala milele na milele.
Watoto rafiki za Yesu, kwa udekano pamoja na paroko mwenyeji na maparoko wetu, naomba nichukue nafasi hii kuwapitisha kwa kifupi tu kwenye ratiba yetu ambayo tayari tumekwisha kuianza toka tulipowasili katika eneo hili la Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, parokia ya Kendege, na tukaanza na ibada ya misa takatifu saa 3. Watoto mnanisikia? Mwambie rafiki yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama unasikia sauti na uko nje wote, punga mkono namna hii, punga kwa watoto mashahidi, punga kwa watoto mashahidi, piga vigelegele, piga vigelegele. Safi kabisa, asante, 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 safi kabisa. Haya, inatosha. Asante sana, asante Mheshimiwa Baba Dekano pamoja na mababa pamoja na walei wote na walezi wote pamoja na watoto wazuri, watoto wa mashahidi wa Uganda. Niliyoko mbele yenu ninaitwa Ela Albert Kilasi, ni kiongozi mlezi wa dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Mimi ni mwenyekiti. Basi niko mbele yenu hapa kuwashukuru sana mababa pamoja na walezi wote kwa ushirikiano mzuri sana kwa kweli, kwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mtoto raha si raha. Amina. Mheshimiwa Baba Dekano, paroko mwenyeji na maparoko wote, mapadri wote mliopo, masista, watawa, walezi wa Mtoto Mtakatifu na watoto wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Karibuni sana parokia ya Kiwanja cha Ndege. Karibuni sana watoto, karibuni sana walezi, karibuni sana. Tukumbuke, tufurahie na kuadhimisha, kuwaombea na kuwakumbuka watoto wenzetu ambao waliuawa kishahidi kwa sababu ya Kristo. Tunaposherehekea na kukumbuka kama tulivyoaswa wakati wa homilia, tukumbuke kuwa mashahidi katika matendo, katika maisha yetu, mashuleni na nyumbani. Tunawakaribisha tusherehekee kwa amani, tuwe watulivu watoto, tusirukeruke na kukimbia, tusije tukaumia. Tunayo mazingira safi na mazuri ya kutosha, na tunao watu wa kutuelekeza. Kama mtoto ukijisikia hauelewi au mlezi, wako watu wa kukuelekeza na kukuongoza. Karibu sana parokia ya Kiwanja cha Ndege. Ninaitwa Flora Masami, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Karibuni sana.
Asante. Asante, mnaweza mkarudi kwenye nafasi zenu. Asante. Kristo tumaini letu. Haya, nikitaja parokia yako unafanya hivi, unatupungia mkono. Parokia yako nikitaja. Tunaanza na kule Ntyuka kule juu. Ntyuka, asante, tuwapongeze Ntyuka, parokia Ntyuka. Asante. Tunakuja parokia ya St. John. Mko wapi St. John? Tupungie mkono. St. John. Haya, asante. Tunashuka, tunaenda wapi? Parokia ya Chidachi. Chidachi mko wapi? Asante, tuwapongeze. Asante. Haya, tunakuja tunashuka chini kidogo, parokia ya Kanisa Kuu. Kanisa Kuu mko wapi? Asante. Asante sana. Asante sana. Asante. Twende, tunaenda kule mwisho mwisho kabisa kule ndani ndani, parokia ya Sisilia. Parokia ya Sisilia, asante. Tuwapongeze. Haya, asante. Asante. Tukitoka Sisilia tunakuja kwa mama yao ambayo ni parokia Nkuhungu. Parokia Nkuhungu, haya, asante sana. Tukitoka hapo tunakuja parokia ya Kizota. Asante, parokia Kizota. Tunaenda kidogo tunakuja kwa Baba Mosha, Eugene Honga, Yohane Bosco, asante, wako kule nje, asante. Tunarudi kwa Baba Mgimba, parokia Inyasi. Inyasi, Inyasi waona? Asante. Asante, nimewaona. Haya, tunaenda kwenye kigango cha Mwatano anakotoka mheshimiwa mmoja yuko mahala fulani, mimi sijamwona. Mwatano, kigango cha Mwatano. Haya, ni mlingoti nimeambiwa. Kitakema, kigango cha Kitakema. Haya, asante. Tunakuja kule kwa Mizengo mstaafu, Mizengo Peter Kayanza.
Tumaini letu. Naitwa Padre Agidius Masele, nasimamia kigango cha Mtakatifu Peter Kefa kilichopo katika parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Kristo.
Asante sana. Tunaye rafiki yetu ambaye ametembelea parokia yetu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola kutoka jimbo la Iringa, Mafinga. Naomba jitambulishe baba, karibu. Alikuja kwa ajili ya sikukuu, amefurahia sana utume, amependa kusali nanyi na kufanya sherehe na ninyi.
Watoto mpo? Asante sana. Kama alivyoeleza paroko wa parokia Mtakatifu Inyasi, natokea jimbo la Iringa, mwalimu katika seminari ya Mafinga, na pia jimboni Iringa watoto 2000 wamekusanyika wakiwakilisha wenzao, lakini ninyi naona mmekuja rekodi, mko wengi. Hongereni sana mapadre na walezi wote wa watoto, na watoto wenyewe mjipongeze. Nimekuja tu kwa siku chache. Nafurahi kwamba nitarudi Iringa nikiwa nimejifunza mambo mengi. Asante sana padre mwenyeji wangu na mapadre wote kwa kunipa fursa ya kujumuika nanyi katika tukio hili. Mungu awabariki sana.
Asante sana, tuwapigie makofi wa baba.
Watoto mpo? Ninaitwa Padri Sami Wafula, ni padri ninahudumia parokia hii ya Kiwanja cha Ndege. Ninataka kuwatakieni heri njema, hasa mnaposherehekea siku hii ya leo, siku yenu takatifu sana, na mkumbuke yale ambayo tuliyapata kwenye mahubiri kwamba matendo yetu yaweze kuonyesha kwamba sisi ni mashahidi. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Asante sana padri.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo? Naitwa Padri Africanus Mario na ninafanya utume katika parokia hii na ninawatakia sherehe njema, sherehe njema kwenu nyote. Asanteni sana, tujipongeze kwa sikukuu yetu kubwa hii.
Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Ya Mwendei Vincenza Maria Poloni Nziuka katika dekania ya Mtakatifu Agostino wa Hippo. Tunafurahi kushiriki katika misa na sherehe hii kuu ya watoto wetu na tunawatakieni sherehe njema.
Kristo, Mtoto Mtakatifu. Milele amina. Basi kwa namna pekee niombe nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Paroko Kindege kwa kutukaribisha siku ya leo. Na mpaka kufikia hii kulikuwa makubaliano kati ya dekania, dekano na mapadri ndio tutakutana hapa. Tuwape Kindege makofi. Kindege kwa wale wageni wamezalisha parokia nyingi sana hapa jimboni. Parokia Miyuji ni mtoto wa Kindege, imezaliwa chini ya Kindege, na Miyuji imezaa parokia Mpamaa. Kwa hiyo parokia Mpamaa ni mjukuu kwa Kindege. Makofi. Kama sio Kindege Miyuji angekuwepo, na kama sio Miyuji Mpamaa haingekuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nami nimefuatana na padri mmoja wa shirika atajitambulisha na ataelezea lengo lake la kuwa Dodoma ni nini. Tunaangalia huko mbeleni Kindege watapata mjukuu mwingine kutoka parokia Miyuji. Pamoja na hao ninao mafrateli watatu. Baba paroko, kwa heshima nitaomba na wenyewe wajifike hapa wajitambulishe. Mimi naitwa Padri Leonard John Mosha, paroko wa Miyuji, ama naitwa Babu Zakaria. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Frateri Medard Baraka, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nasoma masomo yangu ya falsafa seminari kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua, Ntungamo, falsafa ya tatu. Kristo. Nawatakia sherehe njema.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Frateri Dickson Mosha, frateri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nasoma masomo yangu ya falsafa Ntungamo Seminari. Nimefurahi kusali nanyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati. Naitwa Evans Sadiki, frateri wa Jimbo Kuu la Dodoma. Niko Kahama kwa ajili ya masomo ya falsafa. Mwambie mwenzako be good and do good. Kuwa mzuri na uwe mzuri. Mwambie mwenzako. Nawatakia sikukuu njema.
Kristo tumaini letu. Mimi naitwa Padre Silvester Makubu wa shirika la
Kigango cha Msalato, mzaliwa kutoka parokia ya Miyuji, ambao pia kadiri ambavyo paroko hapo Brother Mosha anasema atakuwa mjukuu mwingine wa parokia hii ya Miyuji. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Naomba tuwapigie mababa wote makofi mazito. Basi nami nijitambulishe, naitwa Padre Emmanuel Mtambo, paroko wa parokia hii ya Kiwanja cha Ndege. Tumemaliza utambulisho, sivyo? Tumemaliza. Nani amebaki? Nani amebaki? Haya basi, naomba kwa makofi makubwa sana tumkaribishe dekano.
Watoto raha si raha. Tumsifu Yesu Kristo. Tena sisi tusimruhusu shetani arudi tena, sivyo? Watoto wazuri, mimi ninayo furaha kubwa kwa kuwaona watoto kweli kweli wameitikia katika sikukuu yao ya watoto. Hongereni sana, tumpigie Mungu sana makofi. Basi nawapongezeni maparoko wote kwa kushika mikono pamoja. Na sisi tulipo tuko katika dekania au moja wa dekania mbili, dekania ya Paulo wa Msalaba na dekania ya Mtakatifu Agustino. Tukiwa tumepata dekania mpya ya Agustino, wote tumeshiriki pamoja. Na wapongezeni kila mmoja kwa nafasi zenu kwa kufika hapa na kushiriki pamoja nasi. Na sisi tunapoendelea na sherehe, watoto wote tuweze kushiriki yale yote ambayo sisi tunayo ya mashindano ya Biblia na nyimbo tonjera na nyinginezo mbalimbali na igizo nyinyi mlizoandaliwa. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, tuendelee kushiriki pamoja. Basi mimi naitwa Padre Jobi Tarim MCBS, paroko wa parokia ya Kizota, vile vile dekano wa dekania ya Paulo wa Msalaba. Hongereni sana kwa sikukuu yenu, tuendelee kushiriki pamoja. Tumpigie makofi sana kwa Mungu.
Basi tutamaliza misa kwa baraka, alafu mapadri tutaondoka kwenda sakristia na nyinyi mtabaki hapa tuendelee na ratiba yetu. Mtapewa mwongozo na viongozi. Wapadri tutarudi tena kuendelea kushiriki nanyi katika ratiba iliyobaki. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.